Kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kimefanyika chini ya mwenyekiti wake, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisi ya naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ndugu Vuai Ali Vuai, amesema kikao hicho maalum pamoja na mambo mengine kilipokea na kujadili jina la makamu mwenyekiti wa CCM, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Ndugu Vuai amesema kikao kwa kauli moja kimependekeza kwa kamati kuu kwa hatua zinazofuatia jina la Mheshimiwa Dr. Shein ili ateuliwe kugombea tena kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu baada ya kupitishwa na mkutano mkuu huko Dodoma.
Kwa kuwa anayegombania nafasi hii vile vile ndiyo mwenyekiti wa kikao chetu, na kwa kuwa katiba inasema wazi kwamba endapo mwenyekiti hayupo, basi ni wajibu wa kikao hichi kumchagua mjumbe nani awe mwenyekiti ni miongoni mwenu.
Akimkaribisha Dr. Shein baada ya kumalizika kwa kikao hicho, mwenyekiti wa muda, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal alimkabidhi kiti ili kuendelea na mambo mengine.
Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tulikuwa na mgombea mmoja tu, na kwa kauli moja tumemchagua, tumempendekeza, maana kazi yetu sisi kupendekeza kwa kamati kuu. Tumempendekeza Dr. Ali Mohamed Shein.
Naye Dr. Shein amekishukuru na kukipongeza kikao hicho kwa kufanikisha kazi hiyo muhimu na nzito kwa mafanikio makubwa na kuahidi kuwa ataendelea kuwa mwadilifu na mwaminifu mbele ya chama pamoja na jamii nzima ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Lakini kushukuruni wajumbe nyote, miongoni mwenu mmo tulikuwa pamoja tangu mimi mjumbe wa NEC mwaka 97, kuridhia jitihada zangu za kukiomba chama changu kinichague kugombania urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kutoka ZBC, Omar Ahmed Mcheju.